Msanii wa nyimbo za Injili hapa nchini Upendo Nkone, ambaye hivi karibuni alichangiwa gari na mashabiki zake, gari aina ya Harrier, na kuweza kukabidhiwa kwenye tamasha la muziki ambalo alifanya kama sehemu ya kumshukuru Mungu pamoja na kuwaimbia wa mashabiki kuwashukuru, na makabidhio ya gari hilo ambayo yalifanyika hivi karibuni katika ukumbi wa Mlimani City. Sasa hivi Upendo Nkone amerudi tena na kutaka kurudisha kwa hao mashabiki zake. Upendo Nkone ambaye ametangaza hadharani ya kwamba na yeye ameguswa ama amewiwa na Mungu amemuongoza ya kwamba arejeshe chochote kitu kwa mashabiki zake, lakini si fedha, si mali, si chochote zaidi ya maombi kwa mmoja mmoja ambaye alimchangia. Kupitia posti ambayo ameishare aliandika kwamba watu wa Mungu na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, natumaini mko salama kwa msaada wa Mungu. Nimesukumwa moyoni mwangu niwajulishe kuwa niko mlimani kwa muda mrefu, naongea na Mungu mambo kadhaa ya maisha na huduma. Ninaomba wale wote mlionitia moyo kwa mchango yenu, hata aliyetoa 100 mpaka pesa ya juu, Mungu awabariki sana. Naomba ungana nami kwenye madhabahu hii, nitumie message ya kawaida au WhatsApp, uniambie hitaji lako, ni kuombee nini kwa Mungu. Mungu atafanya. Naomba mfanye hivyo. Nasikia moyoni kuna watu Mungu anataka kuwapa haki zao, wameteseka kwa muda mrefu. Kama ulinichangia chochote, tuma message niambie hitaji lako kwa Mungu kwa namba yangu ya Voda ambayo alihitaji ni 0754339302, 0754339302. Nitamuonesha Mungu meseji zote, kila mmoja atafanikiwa na mamlaka wa Mungu. Usiogope na uwe na imani. Watu zaidi ya 190 walikuja wakasema mimi nipatie mtoto tu, lakini mwingine akasema mtumishi, sikukuchangia chochote maana sikuwa nacho, ila naomba uniombee, nahitaji baraka, maisha yangu yameyumba sana, naomba amani ndani ya nyumba yangu, asante. Mwingine akaja akamwambia kwamba sijachanga hata 100, ila maombi nahitaji kweli. Huku mwingine akasema ombi langu kwa Mungu nipate mtoto. Mwingine akasema Mungu anijalie kumtafuta kwa bidii kwa sababu namhitaji sana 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 maishani mwangu. Mwingine akaja akasema shalom, mimi wakati wa zoezi la kuchangia sikubahatika kuchangia chochote, japokuwa nilitamani kufanya hivyo, na ombi langu kwa Mwenyezi Mungu naomba anipatie mtoto, nimechoka matusi, kebehi, kudharauliwa, naomba Mungu anitendee na mimi kama anavyotendea wengine. Mwingine akaja kumwambia from Kenya, omba tu amani kwa Wakristo wote duniani. Yule mwingine akasema sasa ambao hatujakuchangia itakuwaje mama, tutume message. Mwingine akaja akasema mimi nilichangiwa na yule alichanga 10M, akimaanisha milioni 10, naomba niombee nipate kazi. Mwingine akasema Mungu nibariki nipate watoto mapacha wa kike. Huyu mwingine akasema ombi langu nimtumikie Mungu kwa viwango vya juu sana. So kila mmoja aliweza kuandika maombi yake pale, lakini wengi unaona ya kwamba walisema hawakuchanga ila wanaomba maombi. Mwingine akaja akamwambia mama, naomba niombee nipate Harrier kama yako. Sehemu ya comment kuhusiana na kile ambacho Upendo Nkone amewiwa ama ameguswa kukifanya kwa ajili ya watu ambao walimtolea michango ili yeye kuweza kufanikiwa kupata gari na fedha ambazo zilibaki kuweza kupewa yeye. Comment yako kwa mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili ikoje? Hiki ambacho amekifanya unakizungumziaje?